Manze ni ajeni ayepo mko poa, kajoni kanjema hapo hivyo vile mnaona kajua kako Planetshakers Media imesamalo show niseme kutoke. Na leo tuko hapa hivi Donia sana sana Amoni. Niko hapa hivi na mwenzetu ataanza na jina bro, kwa jina.
Kwa majina mwite Abdul Kizito.
Mi Abdul kuna swali yangu hapa hivi moja mboga tena bado ni mtu na rahisi. Mbona siku hizi hapa Kenya sana sana watu yuko kwa ndoa wamekosana, mtu wanaona kama miaka 2 3 wanaachana. Hebu mnaweza tupea sababu ama
Maisha ya bibi na bwana, bibi hukaa na bwana yake, na katika ile ndoa hakuna kusikizana, bibi na bwana hawaelewani. Wanawake pato kidogo wanasema kwamba huyu mtu ameningoja kwa miaka fulani na kuwa ametegemea ili pato langu, akishapata pato anajiona yeye ni mtu mwingine muhimu sana, hawezi kuwa pamoja na bwana yake.
Hao wanawake wenye wakati alikuwa na shida, mlikuwa na shida, alikuwa anakuvumilia, akang'ang'ana akang'ang'ana akang'ang'ana, akapata pesa mbele yako. Sasa after amepata pesa ameamua kujitoa na wewe, kukuacha, ameenda kujikaisha maisha yake. Wewe msichana kao unaweza mwambia nini?
Mimi kama lazima ajue sababu kubwa kwa nini ndio sababu atoka aenda afanye hivyo. Wanaume pia mambo yao yenye inafanya watoke, wanawake watoke kwa ndoa.
Hebu tupe sababu za mwanaume.
Mwanaume ule mwenye anapimia mwanamke unga, anachora pikipiki ndani ya unga, haya, anapimia, anapea bibi pesa yenye mtelezi, inafanya mwanamke anaenda kwa majaribu nje mwanaume mwingine. Ni lazima uteleze bibi yako ndio akue na wewe kwa ndoa yako.
Iko hivi hapa Kenya sana sana wamama single mothers. Hata kuna wengine unakoja wakosea. Yeye ashapata pesa, ameona vizuri aende jikaisha maisha yake, anaanza kukutukana. Na ile wakati ulikuwa una hiyo kidogo, alikuwa ile wakati alikuwa ana hata hiyo kidogo kujianzia kwa maisha yake, alikuwa anakuwa anakusikiza na kuvumilia, lakini after ametoka tu amepata kiasi, amekuacha, ameanza kuona kama simu tu. Mwanamke kama unaweza mwambia nini?
Mwanamke huyo wanaume wanabeba mambo mingi sana kwa kichwa, ambapo kuwa ukipata huyo atakuja kufanya mambo yako ama fanya wewe ufungwe umwache shughuli zake, wewe una kazi, acha afanye mambo yake na pia wewe uendelee na mambo yako. Unaweza pata mwenzako anaweza vumilia ile shida uko nayo mkae.
Iko hivi, before tufunge show yetu, sema kutoke show, naweza omba tu hapa kuuliza ndugu yangu swali moja, na ndio nampea kwa sema kutoka leo atufungie. Nataka aniweze ka story kidogo tu kuhusu kitu namuuliza. Iko hivi, wale wanawake yeye anajiona ako high class, haizi kaa na wewe juu umepata pesa kidogo, hiyo shilingi 2, ameanza kujikesha, ameenda amechukua nyumba yake. In case siku moja ende vya sote ama ishiwe, atake kurudi kwa mikono yako, wewe unaweza muelezaje?
Kurudi kwake inalingana tumepata na yeye ngapi, nimekuwa na yeye kwa muda gani. Watoto ndio wanaweza fanya kurudi kwake, na sana sana huanga wanarudi ile wakati wamekufa, wameshindwa mahali pa kuzikwa. Sasa wanakuja wanakuomba, nataka mahali pa kuzika. Sasa hakuna venye utaruka kwa sababu ulipata na yeye watoto, lazima upeane tu mahali pa kuweka mwili.
Thanks manze kwa kuwatch, follow, share, subscribe, like, tuma comment, tutaongelea na jamaa, make sure umesubscribe kwa channel yetu. Video itakaa mob na sio tutapiga mob, advice itakaa mob. Mazee, asanteni kwa kuwatch, tuendelee hivyo hivyo.